Hello wanafamilia, mambo vipi? Gezza Graphix once again. Tunashukuru Mungu ikiwa ni siku nyingine tena, na leo nitaenda kuwaonyesha namna gani unavyoweza kutengeneza poster ya namna hii. Very unique and modern na ni kind of manipulation. Kitu cha kwanza kabisa unachotakiwa kuwa nacho ni material ambayo utakuwa umeandaa. Mimi na material yangu ambayo nimeshaandaa na ninayo kwa muda mrefu. So kitu cha kwanza kabisa nitaenda kuchukua grass. Nitachukua grass hizi ambazo ziko hapa, nitakuja nitaziimport kwenye Adobe Photoshop. Nikishazi import kwenye Adobe Photoshop nitazileta hapa juu sababu natamani zionekane ndogo ndogo. Nita rasterize like this, then nita copy na kupaste hii grass field yangu ili ije na kwa huku chini pia, sawa, like this. Baada ya hapo nitaitengenezea mask. Nikishaitengenezea mask, nitakuja kwenye brush hapa, nitachange brush iwe juu, nitafuta kuanzia hapa mpaka hapa mwisho nikiwa nimehold shift. Layer yangu itakuwa kama hivi, nitasema okay, hivi ndivyo ninavyotaka. Hizi nitazimerge ziwe pamoja. Nitamerge layer. Okay, like this. So kinachofuata ni kuadd logo ya Adobe ambayo niko nayo. Nita-add logo ya Adobe Photoshop like this. Yeah, nadhani size hiyo pia itanifaa sawa, like this. And then nitakuja hapa kwenye lasso tool. Nikishakuja kwenye lasso tool nita right click, nitakuja kwenye load selection, nita click load selection, nita click okay, and then nitatengeneza mask like this. Hii mask kazi yake baadaye nitakuonyesha kwa nini nimetengeneza mask. Utakuja kwenye material yako, nitatafuta udongo ulipo, udongo huu hapa. Ni soil nzuri sana hii. Nita import kwenye Photoshop like this and then asa kazi ya hii mask ni kuja kuhamia hapa. So nitakachokifanya hapa, nita hold hii mask, nitaibeba ije mpaka hapa juu kwenye soil like this. Ewa, hicho ndo ninachokitaka. So hii layer ya Photoshop, ya Adobe Photoshop nitaihamishia hapa juu and then nita scale down kidogo, labda nita scale down, nita scale down, nita scale down labda hapo. Sawa, hapo nitakuwa pananitosha. And then hii layer ya soil nita scale up kidogo, labda no, nitaiacha hapo hapo, pananitosha pia. Kitachofuata nita rasterize hii layer ya soil, nita rasterize pia hii layer ya Photoshop logo. Sawa. Kitakachokuja kufuata hapa, nataka umpawe na aina ya grasses. Nataka umtumie brush ya grass ili kupa shade vizuri, paonekane vizuri. So nitakuja kwenye brush, nitaangalia shade, brush yangu nimeinstall, yes nayo. So nita select like this. Nitakuja hapa, nitachora brush yangu hapa kidogo, nitawapeleka faster. Nitachora brush like this, like this. Okay. So hapa nitakuwa nimemaliza kutumia brush tool yangu. Kitakachokuja kufuata hapa nita select hii Adobe Photoshop logo and then nita create a solid color. Solid color yangu ni black kwa sababu nataka iwe shadows. Nitaweka black like hapo, nitakuja black, nita create clipping mask katika layer ya soil ili zije ziwe, nataka nitengeneze kama shadow fulani ya kugushi.
So kama una njia nyingine ambayo unahisi ni bora zaidi ya kutengeneza shadow, it's okay. Nitakuja kwenye brush, nita change brush ambayo naitumia hapa, nitatumia brush hii this time. Hapa nitabadilisha kwenye hii mask, nitakuja select hii mask and then nita click Control I kuinvert. Baada ya ku click Control I kuinvert, then nitaanza kutengeneza shadow yangu ya kugushi kama nilivyosema. Like this, like this, like this, like this. Nahisi hapo ni poa zaidi. So nitakuja hapa nitapunguza opacity iwe like hapo, and then nitabadilisha color niweke kidogo itaki kuendana na hii soil like iwe dark ya hapo. Sawa. Itakachofuata hapa nita rasterize. Sawa, baada ya hapo nikiwa nishatengeneza shadow yangu, nitakuja nita select hii logo ya Adobe Photoshop. Kabla sija select logo ya Adobe Photoshop, nitakuja nita create new solid color like this, and then baada ya ku create solid color nita select, nita click okay. Nikisha click okay, nitakuja nitafuta hii clipping mask. I mean nitafuta hii layer mask. Nikishafuta layer mask, nitakuja nita click Photoshop logo kama kawaida, layer yangu ya Photoshop logo. Nitakuja nitahakikisha nimeselect lasso tool. Nitakuja hapa kwenye Adobe Photoshop logo, nita right click and then nita load selection, nita click load selection. Nikisha click load selection na click okay, right click tena, nakuja kwenye select inverse. Nikiselect inverse nitakuja hapa kwenye hii layer yangu ambayo ni solid color, nita create mask. Nikisha create mask like this, unaona kabisa hamna kitu kimetokea, si ndio? So nitarudi tena hapa juu kwenye Adobe Photoshop logo, nita right click tena, nita load selection vile vile na click okay, na select inverse tena na click, alafu nakuja kwenye ile layer yangu hapa na select hii mask, na kuja kwenye brush. Nikishakuja kwenye brush, nitakuza size ya brush yangu and then tafuta pote. Nikishafuta hivi nitahakikisha pote kabisa nimepafuta pawe black. So hii itanisaidia mbele kwa sababu nataka hii logo baadaye iwe kama glass. That means nikiacha weusi huku nyuma, baadaye patakuja kuonekana ule weusi utakuja kuzuia logo yangu kukaa kama glass. So nitapunguza tena brush iwe size ndogo, labda hapo nitataka niongeze shadows huku. Nita change hii black na white, hii white ije juu, black iende chini. So hapa nitatengeneza shadow tena, mimi napenda kuzita shadow za kugushi tena kama kawaida. This time nitatengeneza kwa mbali, zionekane kwa mbali upande wote, alafu nitaupendelea upande mmoja ndo zikolee like this, as you can see here. Sawa hapo, and then sije nikasahau nita deselect. Nikideselect hata nikifuta hiyo, unaona kabisa shadow yangu imebakia hapa katikati, haija affect chochote hii layer ya hapa. So nitakuja kwenye logo hii nitaita background. Nita select hizi layer hizi za huku chini and then nitaziita background au BG. Nitakuja kwenye layer yangu ya logo. Ile ya logo nadhani ni kuiweka either lightning, screen au color dodge. Nitakuja kwenye color dodge, nadhani itakuwa poa zaidi. Nitai select color dodge, nitai duplicate tena, nitai copy na kuipaste. Nitaiweka lightning this time, ziwe mbili, ionekane very realistic. Baada ya kukamilisha hivyo, nita select hizi mbili, nitazicreatea folder. Nitapenda niziite object. Sawa. Penda mazoea sana kutengeneza folder katika files zako. And then baada ya hapa nitakuja kwenye file zangu, nitatafuta kuna kitu nakitaka hiki hapa. Nita-add hizi leaves za Christmas, lakini lengo yangu sio majani ya Christmas.
Kwenye majani ya Christmas nita select, nitakuja hapa nitatafuta color dodge au linear color. Okay. Tutafuta hapa, nadhani linear color inapendeza. So nita select linear color iwe kama hivi, na maua yangu yanaonekana poa kabisa. Hapa unaona kuna kitu kinatoka. So itakuwa bado sio mwisho, itakuwa bado sijamaliza. Nitataka niongeze baadhi ya vitu. Hii green imekuwa like green fulani ambayo mimi haijanifurahisha. So nitakuja hapa nita select color lookup. Napenda sana kuitumia hii, inabidi mjifunze kutumia color lookup. Kwenye color lookup nitakuja hapa kwenye Elo 3D LUT and then nitakuja nichague hii Fuji Eterna 250D up like this. Yeah, nadhani itakuwa imekaa poa, and then nitaipunguzia opacity iwe 75. Opacity iwe 75. Sawa, nikishakamilisha hapo nitakuja kuselect hizi layer mbili, nita create folder niziite effect. Baada ya hapo nitaona kuna kitu kina miss, kama rangi ya kijani sijaipenda sana, nitakuja kuadd kitu kinaitwa vibrance. Vibrance nikiadd nita click hapa kwenye ku clip mask ili ilete effect kwenye hiyo layer tu ambayo naitaka mimi. So nitaongeza hapa mpaka mwisho. Hapa nitaongeza kiasi kulingana na unavyotaka. Mimi nitataka labda iwe mpaka hapa, let's say 65. Kwenye saturation 65, vibrance nimeweka mpaka 100 plus. Nadhani hapo itakuwa poa. As you can see, nikihide hii kuna mabadiliko yanakuwepo. Baada ya hapo nitakuja ku add text, nitakuja kwenye text hapa nita click hapa ili niweze kutype, nitaandika Adobe Photoshop. Nita click okay. Nita scale up. Nikisha scale up like this, nitaishusha hapa chini kidogo. Nataka ingie ndani ya vimajani hivyo, so nita right click, not right click, nitakuja hapa kwenye EFX, nita click, nitakuja kwenye blending option, nita click blending option like this, and then kwenye blending option nitakuja hapa kwenye underlying layers. Huu upande wenye weupe nitaupunguza uje huku kama nataka kuingiliana kwenye weusi huku kama hivi. Ewa, kitu kama hicho ndo nakitaka. So unaweza ukaamua mwenyewe kwamba unaongezea nini na nini, kipi ukipunguze, kipi kiende hivi, labda uongeze na hii kwa mbali, lakini mimi sijataka hivyo. Naweza nikataka nibadilishe color pia iwe black, lakini hapana. So naamini hapo takuwa nimetoa kitu kizuri. Nitakuja hapa nitaibadilisha tena, nitaiongeza, naona kama inajificha kiasi, nitaweka hapo. So mpaka hapo post yetu itakuwa tayari. Unaweza uka export au kaamua kuongeza we mwenyewe kitu gani ambacho unataka uongeze. Unataka uandike jina lako kwa chini na nini, au unataka uweke social media zako, au unataka ufanye kitu chochote. Ni wewe sasa utakuwa unataka kufanya nini. Usahau subscribe, ndio kitu pekee ambacho naweza kukwambia kwa sasa. Tunashukuru kwa kututupia jicho lako sisi, kuwa na sisi mwanzo mpaka mwisho. Tukutane tena kipindi kingine. Karibu sana Gezza Graphix, channel pekee inayotoa madini for free. Enjoy.